Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu unayenifuatilia, karibu katika makala hii ya maamrisho 10 ndani ya Quran. Amrisho la kwanza, sema na watu kwa wema, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Suratul Baqara, na tulipofunga agano na wana wa Israeli, hamtomwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, na muwafanyie wema wazazi na jamaa na mayatima na maskini, na semeni na watu kwa wema, na shikeni swala na toeni zaka, kisha mkageuka isipokuwa wachache tu katika nyinyi, na nyinyi mnapuuza. Amrisho la pili, sema uadilifu, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Suratu Al-An'am, wala msiyakaribie mali ya yatima ila kwa njia ya wema kabisa, mpaka afikirie utu uzima, na timizeni vipimo na mizani kwa uadilifu. Sisi hatumkalifishi mtu ila kwa kadri ya uwezo wake, na msemapo semeni kwa uadilifu ingawa ni jamaa, na ahadi ya Mwenyezi Mungu itekelezeni. Hayo amekusieni ili mpate kukumbuka. Amrisho la tatu, ndugu yangu Muislam, sema kwa heshima, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Suratu Al-Isra aya 23, na Mola wako mlezi ameamrisha kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu, na wazazi wawili mwatendee wema, mmoja wao akifika uzee naye yuko kwako, au wote wawili, basi usimwambie hata ah, wala usiwakemee, na sema nao kwa msemo wa heshima. Amrisho la nne, sema kwa maneno ya upole, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Suratu Al-Isra aya 28, na ikiwa unajikurupusha nao nawe unatafuta rehema ya Mola wako mlezi unayo itaraji, basi sema nao maneno laini. Amrisho la tano, sema maneno mazuri, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Suratu Al-Isra ya 53, waambie waja wangu waseme maneno mazuri, maana shetani huchochea ugomvi baina yao. Hakika shetani ni adui aliyedhahir kwa mwanadamu. Amrisho la sita, usiseme uongo, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Suratul Hajj, ndiyo hivyo iwe, na anayevitukuza vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, basi hayo ndiyo kheri yake mbele ya Mola wake mlezi. Na mmehalalishiwa nyama hao ila wale mliosemewa, basi jiepusheni na uchafu wa masanamu na jiepusheni na usemi wa uongo. Ya saba, sema maneno laini, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika Suratu Taha, mwambieni maneno laini, huenda akazingatia au akaogopa. Ya nane, usiseme mambo ya upuuzi. Suratu Al-Mu'minun aya ya 3 inasema, na ambao hujiepusha na mambo ya upuuzi. Na ya tisa, sema maneno yaliyo sawasawa, kama Suratu Al-Ahzab aya ya 70 inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya sawasawa. Na la mwisho, ndugu yangu msikilizaji, sema maneno ya ukweli. Katika Suratu Al-Imran aya ya 17 inasema, wanaosubiri, wanaosema ukweli na watiifu na wanaotoa sadaka na wanaoomba maghfira kabla ya alfajiri. Ndugu yangu Muislam, na tuyafanyie kazi ndani ya maisha yetu haya maamrisho 10 ndani ya Quran ili tupate kufanikiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.